Nashukuru Mungu pamoja na mtu wake ambao walijitesa, walijisumbua kwa ajili ya maisha yangu. Kiujumla, mtu wa Mungu, mimi niseme kwamba mwanadamu yeyote ifike mahara kitu anachokifanya ndicho ambacho kimpatie jina. Yaani kwa mfano, kama unazini uitwe mzinzi, kama ni malaya basi uitwe malaya, kama ni mwizi uitwe mwizi, kama ni jambazi uitwe jambazi, kama ni fisadi uitwe fisadi, kama ni mla rushwa uitwe mla rushwa. Kwa namna yoyote usitake uitwe jina zuri wakati mambo unayoendelea nayo ni mabaya. Unajua mwanadamu imefika mahala anataka aibe, alafu muite una akili wewe, aibe umuite ana akili. Anataka ifike mahala azini, alafu umwambie uko vizuri, unatafuta maisha. Sasa anataka mpaka uweke ka namna fulani ka kumzuilia. Wanasema tumia tafsida, yani tumia tumaneno twa kumzuilia ili apate heshima. Ifike mahala kila mtu aitwe sawa na kazi yake. Ifike mahala mtu aitwe sawa na vile anavyofanya. Kama mimi nimeokoka niitwe nimeokoka. Kama ni mpumbavu niite ni mpumbavu. Lakini sio kutunga tunga vimajina, mtu ni mzinzi alafu anasifiwa na ule uzinzi wake. Hapana. Biblia ni ya kweli kuliko vitu vingine vyovyote. Biblia ni ya kweli kuliko mtu yoyote anayejiona mwenye hekima. Biblia ni ya kweli kwa sababu Biblia yenyewe katika Mithali 6 mstari wa 32, Mithali 6 mstari wa 32 ambao unasema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Azinie na mwanamke hana akili, yani afadhali hata taila, afadhali hata taila, afadhali hata anayokota makopo ana akili ya kuokota makopo. Lakini Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini? Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Sasa ikiwa wewe unazini, usitake tukuite una akili wakati Biblia imesema hana akili. Kama umezini basi tutakuita huna akili, ingawaje utakasirika sana. Na ukitaka usiitwe huna akili, achana na tabia ya uzinzi, achana. Mtu wa Mungu, hata kama wewe ni mchungaji unazini, huna akili. Hata kama wewe ni askofu unazini, hamna akili. Sio mimi nimesema, Biblia imezungumza hivyo kwamba azinie. Na ndio maana Biblia imesema kama umezidiwa na tamaa, oa. Imekupa ruhusa ya kuoa, sio ya kuzini. Ko azinie na mwanamke hana akili kabisa. Haijalishi una cheo gani, unaitwa mheshimiwa nani. Watu wa Mungu, unaitwa nani? Mheshimiwa nani? Alimadamu unazini, huna akili. Kwa nini huna akili? Ni kwa sababu jambo unalolifanya ni jambo ambalo litaangamiza jamii yako. Watoto wako watabaki na huzuni, mke wako atabaki na madonda ya tumbo, kwa sababu ukiwa mheshimiwa ama askofu ama mtume ama nabii ama mwinjilisti alafu unazini, mke wako hawezi kufurahia kile kitendo unachokifanya. Mme wako hawezi kufurahia kitendo unachokifanya. Kwa vyovyote vile atabaki anaugua ndani na ana madonda ya kutosha kwenye moyo. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa hao wanaojiita wenye heshima heshima wakubwa, magonjwa yale sugusugu ndio yapo kwao. Kwa nini? Kuna mawazo mengi ya kutosha mle. Mke atafikiri hapa nitakufa, mme atafikiri hapa nitakufa. Kwa nini atakufa? Ni kwa sababu ya vile we unafanya upumbavu kule, unafanya uzinzi kule, unaenda kwa malaya kahaba, unafika huko anakuita baby, kahaba anakuita baby, mbaba kabisa na ndevu, uko vizuri mbaba kabisa na kitambi na heshima yako. Wengine tunakuita bosi, alafu ukifika kwa kahaba anakuita baby. Watu wa Mungu, Biblia ina akili kuliko sisi wanadamu. Biblia ina maana sana kuliko sisi wanadamu. Na ndio maana ilisema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Kwa sababu kule anaitwa bebi, alafu mke wake anamkaripia kila wakati, ni kumfokea fokea. Wewe si umefanya nini? Wewe ufai. Mke wake ametenda kajambo kadogo tu, hata mkemea, wakati si jambo la kumkemea, ni jambo la kumfunza tu. Lakini akifika kwa kahaba, kahaba atamkoseaje? Anamuita, "Hey baby, umenikosea hichi. Hey baby, umenifanyia hivi." Na akifika kwa malaya huyo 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 kahaba Bamedi anakwambia ye unakuta anakwambia anamwambia sasa, baby, nataka gari. Mke wake hana hata gari, changamoto. Mke wake hana hata viatu, hana hata nguo. Lakini akifika mahali anakwambia tu baby, nataka hichi baby. Watoto nyumbani wanashinda njaa, lakini hela zote napeleka kwa mtu fulani. Na wanawake pia wanatapeli wanaume. Anatapeli mwanaume, mwanaume unakuta nyumbani nako changamoto kali, akifika mara namuona mwanamke mwenye hela, basi naye anajizamisha humo, anaanza kuishi hivyo vibaya hovyo hovyo, anapewa hela na mwanamke kahaba tu, ndo anakula nyumbani. Na ndo maana familia nyingi zimejaa laana tupu, laana tupu. Watu wa Mungu, mtasema kwamba magonjwa sugu tunayapata wapi? Hiki tunakipata wapi? Usijue kwamba ni wewe umejipalia makaa, kwa sababu kama Mungu amesema azinie na mwanamke hana akili kabisa kabisa, yaani kabisa, afadhali hata mtoto mchanga hana akili kabisa. Unayenisikiliza, naomba ujue hilo, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ukisoma tena kitabu cha Zaburi 49, Zaburi 49 mstari wa 20 ambao unasema kwamba mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama. Mwanadamu mwenye heshima, Mungu amekuweka wewe mwenye heshima, alafu iwapo hauna akili basi unafanana na mnyama. Umeona Biblia inakufananisha kwa namna kama hiyo, unafanana na mnyama. Ndo kule kule azinie hana akili. Kumbe jambo la kwanza ambalo linamfedhesha mwanadamu ni jambo la uzinzi. Uitwe mheshimiwa, uitwe askofu, uitwe nabii, alimadam tu unafanya upumbavu wa uzinzi, huna akili. Kwa hiyo nasema kwamba ifike mahala kila mtu aitwe sawa na kazi yake. Kama wewe ni mzinzi, itwa mzinzi. Kama wewe ni malaya, ufurahie jina la umalaya, usikwazike. Mi sipendi, ni maisha tu yananisumbua. Nenda kapige debe, nenda kafanye kazi, nenda kalime. Hakuna mtu ambaye hawezi kuishi. Yaani usipende maisha ya raha tu na udhalilisha utu wako, alafu unasema kwamba mimi sipendi tu, ni maisha yananisumbua ndio maana nimekuwa malaya. Basi uitwe malaya. Kama maisha yanakusumbua unafanya umalaya, uitwe malaya. Kama wewe ni mvuta bangi, fike mahala uitwe mvuta bangi. Yaani kila mtu sawa na kazi yake. Fike mahala kama wewe ni mla rushwa, hawa ndugu zangu hawa wala rushwa. Kama wewe ni mla rushwa, ifike mahala uitwe sawa na jina lako. Kama hutaki kuitwa mla rushwa, achana na rushwa. Usitake jina la heshima wakati huku unafanya vitu vya ovyo. Hapana, ifike mahala kila mtu ukubali jina lako. Kama wewe ni fisadi na ni mheshimiwa ni fisadi, ifike mahala uitwe fisadi. Yaani kubali tu kwamba mimi ni fisadi. Usitake kuitwa mheshimiwa wakati ni fisadi. Ifike mahala kila mtu ajipange. Yaani jipange mwenyewe. Kama hutaki kuitwa fisadi, kaa vizuri, acha ufisadi. Kama hutaki kuitwa mla rushwa, kaa vizuri, acha rushwa. Kama hutaki kuitwa mzinzi, usifanye uzinzi, tulia. Kama hutaki sijui kuitwa muongo, tulia. Kama hutaki kuitwa nani, tulia. Kwa sababu kila mtu utaitwa sawa na jina lako. Usichukie, usikasirike, kwa sababu ndivyo unavyofanya na ndivyo ulivyo, na nafsi yako inakushuhudia kwamba ndivyo ulivyo. Ifike mahala kila mtu ajipange mwenyewe, akae sawa sawa. Kama utataka kuwa na jina zuri, basi tenda kwa haki, utaitwa jina zuri, utaitwa mwenye haki. Na watu wengi wanapenda sana kuitwa mwenye haki, ingali ni waovu sana. Kwa hiyo kila mtu tunavyokutazama utaitwa sawa na jina lako. Na klipu hii ikuzomee sana ikiwa utafanya ujinga alafu nataka tukuite jina zuri, utaitwa sawa na jina lako. Kama ni mpiga kazi, utakuita mpiga kazi. Mbona Magufuli anaitwa mtendakazi mzuri, mtu wa kazi? Mbona anaitwa hivyo? Kwa hiyo hata wewe ifike mahala tukuite jina lako. Usitake kutuvalia tai, usitake kutuvalia suti alafu unafanya mambo ya hovyo. Pamoja na suti yako tutaidhalilisha. Na Ukisoma kitabu kingine hiki na ukisoma kitabu kingine hiki Mithali, Zaburi, sorry, Zaburi 50 kuanzia mstari wa 16 ambao unazungumza kwamba bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Mtu asiye haki ana nini kuanza kuzungumza mambo ya haki wakati hayamuhusu? Azungumze mambo ya uzinzi, kwa sababu yeye ni mzinzi, azungumze mambo ya uzinzi. Kama yeye ni kahaba, azungumze mambo ya ukahaba. Kama yeye ni fisadi, azungumze mambo ya ufisadi. Kama ni mla rushwa, azungumzie sana stori za ula rushwa. Asianze kuzungumza kuhusu haki wakati yeye ni mla rushwa. Hapana. Biblia inasema mtu asiye haki anazungumzaje mambo ya haki? Una nini wewe unayezungumza mambo ya haki wakati wewe si mtu wa haki? Una nini? Alafu anakuambia kwamba maana wewe, 17 anasema maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Umechukia maonyo. Ulipoambiwa mzinzi, kahaba, fisadi, ukachukia, ukakasirika. Umechukia maonyo, hutaki kuonywa, unataka uendelee na ufisadi na uongo na rushwa, alafu unasema kwamba hivi ndo natakiwa mimi niitwe mwenye haki, wakati kuna mambo ya kipuuzi unayoyafanya. 18 anasema kwamba ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi, ulipomwona ukutaka kumsemelea. Wote mnabana na yeye, tutapoteza kibarua, tutapoteza hivi. Ulipomwona mwizi ukashirikiana na mwizi kufanya wizi, ukakaa kimya, ukaona mwenzio anaiba, ukasema anajiponya nafsi yake, kumbe anaiangamiza nafsi yake. Na anasema ukashirikiana na wazinzi, ukaanza kushirikiana na wazinzi, wakakuingizia tabia mpaka nao ukaanza kuzini, kwa sababu wenzio walipozini ukuwa na shida ukawaacha tu, ile tabia ikakuambukia wewe na wewe umeanza kuzini. Kwa hiyo tutakuita tu mzinzi kwa sababu ulikubali, ulikuwa radhi kushirikiana na watu kama hawa. Biblia inazungumza hapa, inakwambia ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Walipofanya uzinzi wanakutuma kanitie fulani, unakimbia na miguu yako hiyo, unakimbia kwenda kumuitia mwenzio mtu, yaani kahaba, unaenda kumuitia malaya ili amwangamize nafsi yake, na wewe ukashirikiana naye kwenda kumuita, ukaenda kumuita. Anasema kwamba umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umeachia kinywa chako kinene mabaya, yani umekiachia, unazungumza maneno yoyote yale, matusi yoyote. Unakuta ni mbaba tu kabisa na mvi, maneno anayoongea ya ajabu. Kizazi kimekuwa cha ajabu, maneno anayosema ya ajabu. Mzee kabisa na mvi, kijana kabisa umechomekea na kuchomekea, maneno yanayotoka kinywani mwako yote ni mambo mabaya machafu. Anasema tena unatunga hila ndani yako. Ukiona kuna mtu anazungumza mambo ya haki, unaanza kutunga mambo ya kutunga. Ufanyaje ili umdhoofishe? Najua ndivyo ilivyo toka enzi za kina Musa, wapi na wapi walipofanya haki. Kuna watu walitunga hila ili waweze kumwangusha huyo mtu, wamuondoe duniani, asiishi tena, kwa sababu atawaharibia mambo yao. Na mimi nasema kwamba kuishi kwangu ni mwanamke, kuishi kwangu nitatamani kuna watu waathirike, wale wanaofanya upuuzi ambao Biblia imekataa, wale wanaofanya mambo kama hayo, basi wataabike nafsi zao, hata wakiniona wasumbuke nafsi zao. Anasema kwamba umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamu hayo, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Nisije nikawararueni, asipatikane wa kuwaponya. Na unaweza ukawa na jeuri ukiwa mzima, una afya, unavaa tai, unavaa suti, unavaa kimini, mapaja yako yako nje, unavaa hovyo, unapaka shedo zako nini na nini, vitu vya vingi vingi tu unavifanya, Unaweza ukajiona mimi niko sahihi, ni kipindi changu, ni mzuri, niko hivi, napendeza mdada, yaani ni mkaka, nimechomekea na niko hivi. Kama ni baba mwenye mvi kabisa, unasema niko vizuri sana, na niko hivi, nimependeza. Nikwambie kwamba yote hayo unayoyafanya yatakugeuka. Kuna siku utapiga magoti, yatashindwa kupigika. Kuna siku utalia, Mungu atageuza uso wake, asisikie kabisa uso wake. Yaani atageuza uso wake. Hata utakapoomba, hata kupenda kabisa, hata kutamani, atatamani akuondoe na makofi. Kwa sababu wewe ni mwovu, alafu unataka uitwe jina zuri. Fike mahala kila mtu aitwe sawa na jina lake. Mzinzi mzinzi, malaya malaya, fisadi fisadi, mla rushwa mla rushwa. Ifike mahala uitwe hivyo, ukubaliane na jina lako, kubali kazi yako. Usiwe unaichenga kazi yako, ikubali tu watu wakujue wewe ni mtu wa aina hii. Sawa, Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Lengo langu si kukuudhi. Lengo langu natamani sana uwe ni mtu mwenye akili, usiwe ni mtu ambaye huna akili, kwa sababu vitu kama hivyo vinasababisha usiwe na akili, alafu kawa na maumivu mengi kwenye moyo wako na usipate njia ya kuyatoa hayo maumivu. Kumbe ni uovu unaokutafuna ndani yako. Mungu akusaidie sana. Amen.